Karibu kwenye YouTube channel yetu. Leo tunakuletea simulizi ya kusisimua ya Alikiba, mfalme wa Bongo Flava. Tunakuomba usubscribe ili uendelee kuwa na sisi. Alikiba jina lake halisi ni Ali Salehe Kiba. Alizaliwa mwaka 1986 huko Iringa, katika familia ya kipato cha kawaida. Ndoto zilikuwa za bei rahisi, lakini safari ya kuzitimiza haikuwa rahisi. Tangu akiwa mdogo, sauti yake ilikuwa ya kipekee. Marafiki wake walikuwa wanapenda kumuita msanii wa mtaa, lakini wengi hawakumchukulia kwa uzito. Alikuwa akitumia muda mwingi kuandika nyimbo zake kwenye karatasi za daftari za shule wakati wenzake wakicheza. Mwaka 2004 aliingia studio kwa mara ya kwanza, na hapo ndipo dunia ilianza kusikia jina lake. Mwaka 2007 alilipuka kupitia wimbo wa Cinderella ambao ulitikisa Afrika Mashariki. Sauti yake ya kipekee, stali ya uimbaji wa kimapenzi na hisia alizoweka kwenye nyimbo zilimfanya kuwa tofauti kabisa. Lakini mafanikio hayakumkimbilia bila changamoto. Katika kilele cha umaarufu, Alikiba alikumbana na changamoto kubwa: migogoro ya kimanagement, mapambano na wasanii wenzake. Wengi walidhani angepotea. Kisha akawa kimya kwa muda sana, hadi watu akasema Kiba ameshuka. Lakini ndani ya ukimya huo alikuwa anajipanga upya. Mwaka 2015 Alikiba alirudi kwa kishindo na akatoa wimbo wa Mwana. Wimbo huo ukawa kama moto wa nyika, ukachoma kila kona ya Afrika Mashariki. Mashabiki walirudi, media ikamwandama na wasanii waliotaka nafasi yake walitetemeka. Huu ulikuwa ni ushahidi kuwa mfalme anaweza kupumzika, lakini hawezi kupokonywa enzi zake kirahisi. Na mwaka uliofuata, mwaka 2016, alisaini mkataba mkubwa na Sony Music, kampuni ya kimataifa. Na kwa mara nyingine Alikiba akawa habari ya jiji, akiwakilisha Bongo Flava kimataifa. Aliendelea kutoa vibao kama Aje, Seduce Me na Dodo, nyimbo zilizotawala chart, mitandao na vichwa vya watu. Lakini licha ya umaarufu wake, Alikiba alibaki kuwa msanii mwenye utulivu, mkimya na mwenye kujali sana kazi yake. Si rahisi kumkuta kwenye drama, yeye huacha muziki useme kwa niaba yake. Leo hii Alikiba sio tu msanii, ni nembo ya ubora. Ana lebo yake mwenyewe, Kings Music, akilea vipaji vipya kama Abdu Kiba, Kill na Chid. Amegusa maisha mamilioni kupitia nyimbo, kazi na tabasamu lake. Alianza kama kijana wa mtaa, sasa ni mfalme wa Bongo Flava. Hii ndiyo historia ya Alikiba na bado haijaisha. Usisahau kusubscribe kwa channel hii kwa simulizi zaidi za kusisimua. Chao chao.